Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Wewe hujua ni kwa nini siku hizi vijana wavulana wanapenda wamama sana kushinda we msichana ama we dem ambaye unajiona uko myoung, uko mrembo, uko muattractive. Na nikiongelelea wamama nina maana kuwa wale wanawake ambao wamekomaa na wanaweza kuwa wako na watoto. Siongelelei wale ambao wamefanya abortion. Yes, kama umefanya abortion, huna watoto, wewe sio mama, wewe bado ni msichana ama muuaji. So I'm talking about wanawake ambao wamekomaa, tunawaita wamama. Ni nini ambacho huwa kinasababisha unapata kijana barubaru ange look on your way, lakini he decided to look over you, akaendea wamama ama mumama? Number one fact kuhusu wamama, hao wamama kukuridhisha ndio hobi yao, na pia wamama wanapenda vijana wavulana kwa sababu ya kuridhishwa. Wazee ataingia pale dakika moja ameangusha mlingoti na amelala, lakini kijana barubaru mvulana anagonga kugonga. Sasa mama atafurahia sana akipata kijana anamgonga kwa kumridhisha, na huyu mama anahakikisha kuwa wewe mvulana kijana umeridhika. Atakupatia styles zote ambazo unataka, atakupea ukitaka masafa anakupea, kwa vile she's more experienced. Hiyo ni number 2. They are more experienced than hao madem wenye huwa wanaringa huku nje. Unaona dem ako na makalio, ako na sura poa, lakini sasa hebu weka eko bed, utajiuliza ni nini ambacho ulikuwa unachokifuata. Number 3, they are more understanding. Unlike hawa madem ambao wako so demanding every day, every morning, every minute, every second ni demanding tu, ni kutaka kupewa, kutaka kupewa. And what they are demanding ni ile ambayo kijana mwanaume ama mvulana hawezi aka afford, lakini huyu mama ana understand, amesha go through life, she is an understanding woman. That's why wamama are more understanding than these young women, kwa sababu huyu mama amepitia life, anaweza kuwa alioleka akadivorce, ama ni mjane, ama ako na watoto na hajaoleka, lakini ako na experience. I'm not talking experience of marriage, I'm talking about the experience ya kuchapana kuni, ya kupeana mapenzi. Tofautisha hayo mambo mawili. Number 4, they treat men like kids. Yani ushawahi deal na mama kweli? Leave alone dealing with a mama. Hebu angalia vile mama huwa ana treat mtoto wake mvulana. Umeona? Hivyo ndio vile wamama wana treat wanaume. Kwanza vijana Wanawatreat kama watoto wao, wanawabembeleza, wanawalisha, wanawaogesha, yani wanawafanyia almost everything so that, yani wewe kijana mvulana, akili yako ikuwa inazungukia pale, utasahau maneno na wasichana, utasahau maneno na wademu, utakuwa unakaa hivi nauliza, demu yangu huwa ananifanyia hivi, huyu mama ananifanyia hivi, nikicompare huyu na huyu, ah, I better go to this mama because she's more caring than this one, she's more understanding than this one, she's more experienced than this one. So kama ni wewe bro, kama ni wewe my sister, utaendea nani? Na najua sasa wewe dem utasema sisi tutaendea baba. Let me break your secrets. Hakuna dem ambaye anaendea mbaba huwa anaridhishwa kwa bed unless huyo mwanaume anatumia madawa, na ni wachache sana wanaume ambao wanaridhisha hawa young girls. These young girls wako pale kwa sababu ya pesa, not because of experience and sexual satisfaction. Never. They are there because of money. We know. Anatoka pale alafu anatafuta ule kijana wake, anatafuta ule kijana barubaru ambaye anajua kugonga hiyo game, kwa sababu ule mzee ameenda tu akaweka shoti moja na hata huyu ameshtukia tu ishatoka na amelala, na dem anabaki amejikuna. Ushaichukua kijiti ama kakitu ukaingiza hivi kwa masikio ukatoa, ukasi yako kamwasho vile kana kupeleka mbio, lazima urudishe, utoe, uzungushe. Hivyo ndio vile kuma ya mwanamke iko. Ukiingiza hivi lazima utaishughulikia hadi mwisho. Number 5, they need nothing other than love, care and understanding, unlike young women who are always demanding. Number 6, they know what they want. Wanawake wa mama wanajua ni nini ambacho wanachokitaka kwa mahusiano. They do not have this time ya nipeleke out tukule pizza, sijui nibuyie nini, sijui ni ah. Wanajua kile ambacho wanachokitaka. They don't have time to waste. Na akigundua we kijana mvulana you want to waste her time, mara hiyo hiyo amekuacha. I'm telling you for free. Ya mwisho, no, not ya mwisho, second last, last but not least, she'll always be there when you need her. Hebu jaribu kudate mwanamke ambaye amekomaa, mumama, mudate anytime, umwambie "Hey, mama, I want you, mama, niko na nyege, mama, I'm so lonely. Ah, nikuje saa ngapi? Ama utakam?" Yes, she will keep you company, she will treat you fairly, squarely, and she will treat you like an experienced woman, experienced mama. Ukiingia pale unaona tu amekushika, amekuweka pale kwa zile nyonyo zake, amekuweka hapo katikati, amekushikilia vizuri, anakuambia, "Oh daddy, kababa, what's going on? What's eating you up? Come on." Kidogo kidogo ndio hiyo amekupanulia mguu huyo, stress imepungua, anakuuliza sasa kunaendaje? What do you want to eat? Maji ndio yale kwa bafu, ingia uoga, kuja unapata chakula kwa meza, unakula kidogo kidogo, hiyo tena naenda nakula vitu, unasugua kitu tamu, raha. I'm telling you, pressure inaisha, stress unashikwa na stress za nini? Leave alone, wachana na hizi maneno za huku nje ati sijui ukidate mama utakuwa confused nini, na wao wenye wanadate wa baba, mbona why are they not confused? You know, wanawake wanataka wadate wa baba, lakini sisi tusidate wa mama, and they are the first people to criticize men for dating wamamas. And we men, we do not criticize you for dating wababas. So why are you complaining? Wanawake young are complaining because they know very well they do not know how to treat men. They do not know how to keep men. All they know it's how to make money. But wamama, they know how to treat men. They know how to keep men. They do know what men want, especially the young men. They know how to treat them. They will treat them like a young man, like a kid, like their children. So kama ni mwanamke unaniwatch, jiulize ni wapi ambapo unakosea. La mwisho, anapeana kuma hadi uridhike. Atakupea nunuu mpaka uridhike. Ugonge staili gani, ugonge staili gani, mpaka aone umemwaga. I'm telling you, mpaka afeel kuwa umemwaga ndio akuachilie. Ati nimechoka, nakwambia baba, tulia, relax, nikupea maji ukunywe. Kunywa kidogo kidogo, ndio huyo iko kitu unagonga unagonga unagonga. Baba uko sawa? Kuja unagonga kitu mpaka unaridhika. Unlike huyu mwingine atakwambia nimechoka, tutaendelea kesho. What for? As for me, nataka kuridhishwa. Wewe labda ulikuja pale sababu ya doo ndio ilikuleta, si hisia, sio mapenzi, sio kutaka kudinywa. Wewe ulitaka kuja kutengeneza pesa. I'm not a money making machine. Yes, what I can offer, what I can give, it is good sex in bed. Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?